Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika kipindi cha leo tutaangazia uvunaji sahihi wa zao la ufuta pamoja na kuzingatia ubora wa zao hilo katika soko. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, zao la ufuta kama yalivyo mazao mengine linapitia hatua mbalimbali kuanzia upandaji, uvunaji, utunzaji kwenye ghala hadi kumfikia mlaji. Katika hatua hizo zote, hatua ya uvunaji ni muhimu zaidi kwa sababu ndiyo inakwenda kutoa au kuthibitisha ubora wa zao hilo. Katika kipindi hiki, mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI kituo cha Naliendele, Dr. Fortunus Kapinga, anasisitiza namna ya uvunaji sahihi wa zao la ufuta ili kulinda ubora wa zao hilo ambalo mwaka huu limeonekana kuanza kuuzwa kwa bei kubwa zaidi ya shilingi 4,500 tofauti na miaka ya nyuma lilipokuwa linauzwa chini ya shilingi 4,000.
Na ubora wa ufuta unaweza kuharibika kuanzia hata shambani. Kwa mfano, bei inapokuwa nzuri, wakati mwingine wakulima wanakuwa na ile hamu ya kuwahi soko. Tumetoa angalizo kwamba soko ni zuri, linaweza kuwa soko zuri, lakini tuzingatie ubora wa zao lenyewe linaenda kuuza. Tuzingatie umuhimu wa kuleta heshima kwenye zao hili. Kwa mfano, mkulima anaweza kuona kwamba soko limekuwa zuri sana, akavuna ufuta ambao haujafikia muda wake. Chukulia mfano kama huu hapa, bado sio muda sahihi. Ukiwa hatua kama hii unasema sasa naenda kuvuna, ni kwa sababu bado ukiangalia hata hizi vitumba vyake hivi bado vya kijani kabisa, havijafika hata hatua ya kusema sasa unaweza kuvuna. Sasa hii hali unaiona kama hii hapa, inawezekana ukavuna ukakata huu mti ukaenda kukausha zikakauka, lakini sisi tunasema hatua hii bado haijafika muda wa kuvuna. Ni kweli utapata ufuta ndani, lakini utakuwa ubora wake sio sawa na ufuta uliofikia hatua ya kuvuna kama huu hapa. Ukilinganisha aina hizi mbili hizi hapa, wote ni ufuta, lakini atakayevuna ufuta ukiwa na hatua kama hii hapa atakuwa yuko vizuri zaidi kuliko aliyevuna kama hii. Na hata ukienda huu ufuta umefikia hatua kama hizi hapa au kama hii, ukienda kuanika utakauka na baadaye utapata zile mbegu ndani zitatoka, ila ubora wake hautalingana na hii hapa. Sasa tunasisitiza kwamba ni vyema sana tuzingatie kwamba ufuta huu ni zao la biashara na kilimo ni biashara. Kama kilimo ni biashara, maana tunataka tuuze, tumuuzie mtu ambaye atanunua, na yule anayenunua naye anataka apate faida. Kama atakamua mafuta apate mafuta ya kutosha kulingana na uhitaji wake. Sasa tukienda kinyume cha pale, tutaharibu soko la bidhaa zetu ambazo ni ufuta. Lakini pia inawezekana kingine ambacho tunataka pia tuhimize, na hata wanafunzi wetu waliokuja tumewaelimisha tusisitize ni kwamba pia mkulima anaweza kupata hasara kwa kuchelewa kuvuna. Kwa mfano, ukishafika mti umekauka ukafikia hatua kama hii, ni kwamba yale masuke yakikauka na hivi tumba vikikauka huwa vinapasuka hivi hapa. Ikikauka kabisa huwa vina kawaida hapa inapasuka. Sasa ikipasukia shambani, Muda kabla hujavuna, utakapoenda kukata ule mti, unavyotikisa ufuta mwingi unamwagika, na ukiinamisha utakuwa unamwagika kama hivi. Sasa unaweza kukuta mkulima angetegemea apate tani 1.5 kwenye eneo fulani la alilolima, anaweza kuishia tani 1 au pengine atapata hata nusu, kwa sababu ya ufuta mwingi umemwagika shambani. Kwa hiyo nako pia tunasema ili kuongeza upotevu wa mazao shambani kabla ya kuvuna, ni vizuri wakulima wavune ufuta muda ambao ni sahihi. Wasiwahi sana kuvuna kabla ya kukomaa, au wasivune wakiwa wamechelewa sana mpaka kufika mahala kumwagia ufuta shambani. Sasa tulichokiona kingine kwamba inawezekana sasa kama ule ufuta ulikauka sana ukadondoka chini, tumekuona baadhi ya maeneo wakulima wengine wana sasa wanajaribu hata kuwezekana hata uwezekano ulipomwagia chini pale kama uko mwingi wanazoa. Athari kisa ni nini pale? Inawezekana sasa kuzoa na michanga na ukashindwa pengine kusafisha vizuri au kuchekecha vizuri kupata ufuta kamili, ufuta pengine peke yake. Mle ndani unaweza kukuta na uchafu mwingine, labda pengine michanga kwa mbali kidogo, lakini hata majani yako kiasi kadhaa. Sasa hiyo sasa inaleta picha mbaya kwa wanunuaji. Wao wanaweza kusema kwamba walichanganya michanga kwenye ufuta au walichanganya takataka ambazo sio ufuta ili wapate pengine uzito mwingi. Sasa hayo athari yake ni nini? Wateja wetu watakwazika, wataona sisi si waaminifu kwa sababu tumeuza ufuta umechanganyika na mchanga au umechanganyika na takataka ambazo sio ufuta, labda majani, vitu vingi, chembe chembe za kutokana na mmea wenyewe vilidondokea mle. Mwisho wa siku itafika mahala hawa wateja wetu watakwazika, mwakani hawatakuja, au wakija kunakuja na bei ndogo. Na sio lazima mwakani, hata mwaka huu katika msimu pengine wa kwanza, labda kwanza amenunua, anaenda kuuza na kutoa changamoto kwa zile, akirudi sasa anarudi akiwa na mashaka kwamba ufuta huu inawezekana sio mzuri. Kwa hiyo tunahimiza kwamba wakulima pamoja na kupanda mbegu bora, lakini wawe makini wakati wa kuvuna. Wavune muda ambao ufuta kweli umekomaa, umefika hatua ya kuvuna. Lakini pia wasichelewe kuvuna kiasi ambacho ukalazimika ukasababisha pengine mwingine kumwagika shambani. Na kinachotokea ni kwamba inawezekana ukavuna ukaenda kuweka mahala unasubiri kuauke vizuri, wakati wa kwenda kukung'uta sasa upate ile grain, zile nafaka, zile mbegu, ukadondoka chini kiasi ambacho tena unapata na ushawishi pengine mtanazoa. Unapozoa chini pale inawezekana hata michanga huwezi kuitoa yote vizuri. Matokeo yake unaweza kwenda kwenye vipimo, unaona ufuta na mchanga, ufuta na takataka hizi, inaleta picha mbaya kwa wanunuzi wetu.
Mtazamaji, baada ya kuvuna na kuanika, hatua nyingine muhimu ya kuzingatia ni namna ya kuhifadhi ghalani kabla ya kupeleka sokoni au mnadani. TARI kituo cha Naliendele wanasisitiza kutumia vifungashio safi ambavyo havijatumika kuhifadhia kemikali au kitu chochote, kwa sababu mabaki ya vitu vilivyokuwa vimehifadhiwa kwenye vifungashio hivyo yanaweza kuathiri ubora wa zao la ufuta.
Sisi kama watafiti na wataalamu wa zao hili, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunatoa mbegu, tunabuni mbegu ambazo zinakubalika katika hilo soko ambalo lipo. Kwa hiyo napenda kuwahakikishia wakulima kwamba zile mbegu tunazozitoa ni zile ambazo soko linazihitaji. Kwa hiyo maana yake ni vizuri zaidi wakitumia zile ambazo tunasisitiza wazitumie, kwa sababu wanaweza kaendelea kutumia zile ambazo unaozalisha lakini hazihitajiki. Na sasa hivi tunaangalia sana soko. Kwa bahati nzuri, hali mahitaji ya ufuta duniani ni makubwa sana na mahitaji yanaongezeka mwaka hadi mwaka. Nimekuwa nikizungumza hivi miaka mitatu iliyopita kwamba hali itaendelea kuongezeka, na hiyo ndio hali halisi sasa hivi kwamba mahitaji Yanaongezeka sasa, na yanaongezeka kwa sababu idadi ya watu inaongezeka na hatujui wanaoingia shambani wanakuwa ni wangapi, lakini tunahitaji kuongeza zaidi uzalishaji. Lakini cha msingi sana katika kipindi kama hiki ambacho watu wanaanza kuvuna, wanaanza kupaki na kuuza, ningesisitiza ubora. Hizi bei watu wasije wakabweteka. Tunapozipata hizo, kuna jitihada kubwa sana zinazofanyika kuhakikisha kwamba bidhaa inauzwa iliyo nzuri, bidhaa inauzwa ambayo haina mchanganyiko na takataka zingine na haina kitu chochote ambacho kinafifisha ule ubora, kwa sababu ufuta ni chakula. Kwa hiyo ukisha kikaa kichwani kwamba ufuta ni chakula, ni lazima mtu ahakikishe kwamba anajua chakula huwa kinatunzwa katika hali gani. Unapovuna, mkulima mwingine anavuna na kuweka katika chombo ambacho anaona labda hakina ubora. Kwa mfano, anaweza kupata mfuko tu wowote, inatakiwa anunue mfuko ambao ni mpya, ni mzuri, alafu atunze humo, kwa sababu kile ni chakula watu wanaenda kula. Lakini kama anaweza kuokota mfuko tu wowote, labda ni wa simenti au ni wa chokao chochote, na kuutumia kupaki, ukumbuke kile ni chakula. Watavyoanza kukipima chakula, wanunuzi wetu wanaweza kugundua labda kuna takataka. Kwa hiyo ubora utashuka, tutaanza kulalamika hizi bei za ufuta zinashuka ni kwa nini? Kumbe tunaweza tukawa tumesababisha wenyewe. Kwa vile tunajua kinachohitajika katika hali ya dunia. Sisi kwa upande wa utafiti tunajua mbegu gani zinatakiwa na tumefanya kwa nafasi yetu. Tunajitahidi kutoa zile, wanaangalia mafuta, wanaangalia rangi. Tumewatafutieni ufuta ambao ni mzuri, ni mweupe na ambao unatakiwa. Kama soko litabadilika huko mbele, tutawajulisha wakulima kwamba sasa hivi soko linataka ufuta wa rangi fulani, na sisi tayari katika benki zetu za mbegu tumejipanga vizuri. Kwa hiyo wakulima waondoe mashaka, ila waongeze uzalishaji, watumie mbegu zilizo bora na watunze wakati huo wa kuvuna, wavune na kuweka mazingira ambayo ni mazuri. Tukitaka kuendelea kulishika hili soko ambalo lipo sasa hivi, ni lazima tung'ang'anie katika ubora, kwa sababu wazalishaji wa ufuta sio sisi tu katika dunia. Wazalishaji ni wengi. Tuna nchi katika Afrika, tuna nchi kama Sudani, Ethiopia, Nigeria, Burkina Faso, huku Msumbiji, uzalishaji watu wanazalisha. Na kwa hivyo sisi ni lazima tuangalie ubora. Ukienda katika kimataifa pia kuna nchi zingine kama China wananunua, lakini ni wanunuzi wakubwa, lakini pia wanazalisha. Ukienda India, Myanmar huko, hata Marekani ni wateja, lakini unakuta kwamba wananunua. Na mimi ningezungumza kwamba hili zao bado linaweza kutukomboa kama nchi. Wanazungumza na kuuliza hali ya zao hili katika Afrika, na mimi ninaliona ni zao ambalo linaweza likawabeba wakulima wanaoamua kutilia maanani katika Afrika, kwa maana kwamba litawaingizia kipato, lakini katika nchi yetu pia tutapata fedha za kigeni. Na kwa hiyo imefika wakati ambao kama nchi sasa tuone namna gani tunaelekea, tunaongeza nguvu za kulifanya hili zao sasa liweze kuzalisha zaidi. Yako mengi ambayo ni lazima yafanyike, tushikane mikono ya zile taasisi za utafiti, wale ambao ni vyama vya ushirika, tuungane pamoja, tuangalie kwamba mazao yanayokusanywa hayo yanakuwa na hali gani. Wasimamizi wa ununuzi kama hao TMX au kama ni stakabadhi ya ghala, wote tuangalie jinsi gani watu wanaotaka bidhaa yetu inabaki vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninasisitiza na ninazidi kusemea kwamba tuunganishe nguvu kulifanya bado ni zao la kimkakati, tukiangalia kwamba litakuwa linatuingizia fedha kiasi gani, linaweza kuzikomboa halmashauri zetu kiasi gani, linaweza kuikomboa nchi kiasi gani. Kwa hiyo ni zao muhimu, na tuondoe yale mawazo ambao zamani tuliliona kama ni zao yatima. Nimekuwepo kwenye tasnia ya zao la ufuta kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, tangu ufuta unauzwa shilingi 600, chini ya 600, mpaka leo tunazungumza shilingi 4500 kwa kilo. Kwa hiyo unaweza kugundua ni mambo gani mengi naweza kusema tumeona katika hali halisi kutoka mwanzo na mahali tulipo. Tunapozungumza katika lugha ya kimataifa katika hili zao tunaliona ni zao ambalo linaweza likawasaidia watu, kwa sababu mafuta yake na ni chakula ambacho kinaboresha afya za watu, na sasa hivi watu wanajali zaidi afya. Kwa hiyo katika swala la kujali afya, na ufuta ni moja ya zao ambalo linaweza likatusaidia na linaweza likatuinua mtu mmoja mmoja, na linaweza likatutengenezea ajira Kwa hiyo naamini tunaweza hizi ajira tunazolalamika, oh, hatuna ajira. Mimi sioni sababu ya watu na kulalamika kwamba hakuna ajira. Ninaziona ajira nyingi na ninaziona fursa nyingi katika zao, kwa mfano hasa hili zao la ufuta. Kuanzia shambani, anaweza kuingia mtu kulima shambani, akijipatia tani yake moja anazungumza milioni 4.5. Akipata tani 10 kwa leo hii, mwenye tani 10 anazungumza milioni 45. Sasa bado utasema wewe mtu anapaswa kuwa maskini? Sivyo, ni zao na linaweza kutuletea ajira. Kama hataki kulima shambani, anaweza akaamua kuchakata. Anaweza akajiingiza katika makampuni anayonunua na kusafirisha nje ya nchi, na bado tutapata pesa za kigeni. Kwa hiyo ninapenda kusisitiza wananchi wote tuendelee kushikilia yale ambayo wataalamu tunazungumza katika hili zao la ufuta.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kituo cha Naliendele inapofanya tafiti zake za kilimo na kugundua teknolojia mbalimbali za kilimo, hufundisha teknolojia hizo kwa wakulima pamoja na maafisa kilimo nchi nzima ili kufanya sekta ya kilimo kuwa yenye tija. Katika kipindi hiki, TARI inapowafundisha wakulima namna bora ya kuvuna ufuta na jinsi ya kuhifadhi kwa ajili ya kutunza ubora, pia inawafundisha wanachuo wanaosomea kilimo katika chuo cha kilimo MATI Mtwara ili wanapomaliza masomo yao wawe maafisa kilimo bora kwa ustawi wa sekta ya kilimo na maisha ya mkulima. Wanachuo hawa wamefundishwa kilimo cha kisasa na chenye tija cha zao la ufuta.
Sisi kama chuo cha mafunzo MATI Mtwara tunajihusisha kutoa katika programu mbalimbali za kilimo, ambapo kwa bahati nzuri tumebahatika kuwaleta wanafunzi wa mwaka wa tatu ambao wanasomea stashahada, yani Diploma in Agriculture Production, katika kituo cha utafiti cha MATI cha TARI Naliendele, ambapo dhumuni kuu la kuwaleta katika kituo hichi ni tunafanya field day, yani mafunzo kwa vitendo, vile tunatembelea sehemu au wadau mbalimbali ikiwepo mojawapo TARI Naliendele ambao wenyewe wanajihusisha katika tafiti mbalimbali za kilimo. Kwa sisi kama chuo tumewaleta hawa mwaka wa tatu ili kujionea jinsi gani wenzetu wanafanya tafiti zao za mazao mbalimbali, hasa hususan ukiangalia ukanda huu wa kusini kuna mazao mbalimbali ya kimkakati kama korosho, ufuta ni wazalishaji wakubwa. Kwa hiyo tumewaleta wajionee jinsi gani yanavyozalishwa hatua ya kwanza hadi ya chini, maana sisi tunawafundisha mostly darasani na tunawapeleka practical kwa vitendo, ila tumewaleta huku waanze kuangalia teknolojia tofauti tofauti, maana hawa wanajihusisha na utafiti. Kwa kuna teknolojia mbalimbali ambazo zinapatikana katika kwa hao wenzetu, kwa waweze kujifunza namna gani zile zinavyofanyika kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho tunaongezea thamani. Kwa hiyo kama chuo cha MATI Mtwara tunategemea hao wanafunzi wakishamaliza hapa watakuwa ni tunasema mabalozi wazuri huko wanakoenda, maana tunategemea kuwatoa hawa wanafunzi watakuwa wengine watafiti, wengine maafisa ugani na wengine nyanza mbalimbali katika tasnia ya kilimo. Kwa hiyo tunategemea wakifika kule watakuwa ni mabalozi wazuri katika kufaulisha hizi teknolojia ambazo tunawaletea na tunawafundisha. Kwa hiyo itakuwa imetengeneza au imeondoa lile gap ambalo lilikuwepo kati ya mkulima na afisa ugani au mtafiti. Kwa hiyo wenyewe watakuwa kama daraja. Daraja kwa maana gani? Tunamaanisha watakuwa daraja, watachukua zile tafiti ambazo zimepatikana mpya, wataenda kuwaelekeza wale wakulima na wataongeza tija katika zao la kilimo.
Hivi sasa nipo kwenye shamba hili la utafiti wa TARI Naliendele, ambapo mahali hapa tumefika tukiwa wanachuo ambao tulikuja kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo na zao la ufuta ambao tunauona hapa siku ya leo. Lakini pia katika ufuta huu hapa ni aina ya ufuta wa Lindi White. Ufuta huu pia ni mzuri kwa sababu unasaidia sana kwa wakulima, hususani sana kwa njia ya kupata mafuta, lakini pia ufuta huu unasaidia pia kwa njia ya dawa. Dawa yake mojawapo inatumika kwa ajili ya kulegeza misuli. Kwa mfano, unaweza ukachukua ukaenda kwenye mashine ukawafuata watu wa TARI, wanaweza kuelezea vizuri habari za dawa. Lakini pia ufuta huu ambao mnauona unasaidia pia hata kiuchumi. Wewe kama mkulima ambaye unatamani upate mavuno makubwa sana, lazima uje uchukue huu ufuta, kwa sababu huu ufuta ni mzuri sana, unaweza kuleta manufaa pia Hata kwenye maendeleo ya kimaisha yako, kwenye maendeleo pia ya kilimo. Lakini pia hali ya kwanza kabisa, naomba ni washauri wakulima ya kwamba tukiwa ndani ya shamba kama hili, lazima kwanza tuzingatie mambo yafuatayo. Kwanza tuangalie usafi wa shamba, kwa sababu tukiwa usafi wa shamba ndani ya shamba letu, kwa mfano hili limefanywa palizi vizuri kabisa na watu wa TARI. Kwa hiyo tukiwa ndani ya shamba likiwa palizi vizuri, hata wadudu nao hawawezi kuaffect ndani ya mazao yetu kama haya. Lakini pia ufuta huu pia unatumia njia mzuri kisayansi na kiteknolojia kabisa. Lazima tutumie nafasi. Hatuwezi kupanda kama mazao mengine ambayo watu wa zamani tulikuwa tunapanda, lakini sasa hivi inatupasa tupande kwa nafasi. Kwa ufuta huu wa Lindi White tunatumia space ambayo tunataka kitaalamu space 50 kwa sentimita 10. Pia itasaidia pia hata ukuaji pia. Ufuta ukikua vizuri, ukiwa na nafasi vizuri wa kujitanua, unaweza pia hata nafasi ya kuleta mazao makubwa, tunataka full production inakuwa ni kubwa sana ndani ya eneo lako. Lakini pia ufuta huu ambao mnauona unaweza pia ukakuletea manufaa wewe ndugu yangu ambaye haujawahi anza hata kulima. Hebu anzisha lako shamba vizuri, ukianzisha shamba vizuri, njoo uchukue mbegu bora hapa TARI Naliendele, ambapo hapa ndipo na mazao mazuri, mbegu mzuri, mbegu bora ambazo zinaweza kufanikisha wewe, sio kuchukua zile local variety ambazo tunazipanda. Ndio mbegu vizuri, lakini sasa mbegu hizi ambazo zinatafitiwa na wakulima na watafiti hawa ambao tumewaamini wakasoma vizuri, ndio zinafaa zaidi kupanda ndani ya mashamba yetu.
Kwamba inatakiwa mkulima unavyotaka kuzalisha mazao ambayo yanatija kuendana na soko na nyakati tulizokuwa nazo, inatakiwa utumie mbegu bora ambazo zitakusaidia wewe kupata mazao mengi na atakao kuwa bora hata ukienda nayo sokoni. Pia kuhusiana na zao la miogo, inatakiwa wakulima wanaojihusisha na mazao hayo wajitahidi sana kutumia hizo mbegu, kwa sababu mbegu hizo zinasaidia sana sana kwenye upatikanaji wa mazao bora.
Kupitia elimu tunayopewa shuleni au vyuoni katika kilimo inatusaidia vyema katika kufikisha teknolojia kwa wakulima ipasavyo. Lakini kupitia vituo vya utafiti vya hapa TARI Naliendele tumeona ni namna gani ya kuweza kuchavusha mazao mbalimbali kama miogo pamoja na mazao mengine na karanga. Kwa hiyo hii hapa inatupelekea hata tutapokuwa tumemaliza elimu yetu na kufikia majumbani au katika jamii, kuwezesha wakulima wetu kujua ni namna gani njia rahisi ya kuweza kutumia katika kuendesha shughuli zao za kilimo.
Mtazamaji, zao la ufuta ni zao linalotumika kwa ajili ya mafuta ya kula, chakula na dawa. Hivyo ubora wake unazingatiwa sana. Kwa kuzingatia hilo, TARI kituo cha Naliendele inasisitiza wakulima kutochanganya ufuta na kitu chochote, mathalani mchanga. Kwa kufanya hivyo, soko la ufuta linaweza kushuka.
Usipopeleka bidhaa ambayo yuko vizuri, ufuta una uchafu, ufuta labda umechanganya aina. Kwa mfano kama hapa sisi kwenye upande wa utafiti utakuta kwamba tumepanda aina mbalimbali. Kuna nyingine inazaa mapema, nyingine inachelewa. Haya ni ya kiutafiti. Lakini cha msingi ni kwamba yawezekana ufuta mwingine ni mweusi, ufuta mwingine ni mweupe. Kwa wakulima tunatarajia kwamba watakuwa wamepanda labda aina fulani, labda mweupe au pengine mweusi. Sasa ni vyema wanapoenda kuvuna sasa, wanapoenda ku grade na kupeleka ghalani, ni vyema wazingatie. Kama ana ufuta mweupe basi aweke ufuta mweupe pembeni, kama ni mweusi aweke pembeni. Yaani isiwe ile unachanganya aina zote. Huenda pengine mnunuaji anataka labda rangi fulani, labda anataka mweupe au anataka mweusi. Endapo unaweza kuona pengine kama imechanganyika kiasi fulani, huwezi kuwa na 100% pengine wote mweupe, lakini sasa isiwe ikaenda kinyume na wateja wetu tunataka nini. Kama wameonesha nia ya kutaka ufuta mweupe, ni vyema tuende kwa hilo. Kama wana nia wanataka labda ufuta labda mweusi, twende hivyo. Kama kwao hiyo sio sababu, basi iende hivyo. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba soko lolote la bidhaa yoyote, iwe ya kilimo, Iwe kitu gani, lazima tuangalie wateja wetu wanataka nini. Kama wanataka bidhaa ya sifa fulani, basi tuzingatie ile, tusiende kinyume cha tunavyofikiria. Na nasisitiza sana hilo kwa sababu watu wamezoea wakati mwingine kusema si kilimo tu, si kulima tu. Kilimo ni biashara. Kama ni biashara, lazima uzingatie biashara yangu hii nataka kufanya, mteja wangu ni nani, anahitaji kitu gani, na hicho anachohitaji kina sifa zipi. Sasa ili mwende pamoja, lazima uzingatie sasa vile ambavyo wateja wako wanahitaji, na wewe ufanye vile, ili wanavyoenda kununua wanunue ikiwa na amani na furaha kwamba sasa nimepata bidhaa kutoka kwa muuzaji fulani, anatoka wapi? Hiyo inaleta heshima katika biashara.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele mkoani Mtwara. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asante.